Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Anapenda timu gani?
Haya, tuna refresh.
Of course Simba. Wala usiangalie.
Hamna haja kwenda mbali.
Wala usiende mbali na ni mwanachama. Labda uwaze tu kwamba wakati tunaongea na mwanachama wa Simba. Kwenye mziki? Kwa kweli mimi ni timu Kiba. Yaani nyimbo zake karibia zote zinanivutia sana. Lakini wimbo ambao ulinifanya nikawa mshabiki wake sana ulikuwa ni ule Makmuga. Ule wimbo aliupiga vizuri sana.
Michezo bongo Makmuga, yuko single sana Makmuga, ukimwona kutwa kajinamia.
Ukiacha kuangalia TV na nini, mara nyingi napenda kucheza na watoto. Na ninaamini katika kuwa rafiki na watoto wangu. Kwa hiyo na napenda kuargue nao. Naamini katika kuargue nao nawapa zile constructive argument. Kwa hiyo katika kuargue nao unakuwa unaangalia nani ana pick interest ya argument. And now I can even tell kwamba among my son who can be a very good leader, ambaye ana uwezo wa kusikiliza, anaweza akafanya maamuzi magumu na anaweza akaargue sana.
Unapika nyumbani kwako?
Sijawahi kupika nyumbani kwangu. Kwa sababu mara nyingi ninajua ulivyoniuliza kwamba unapika nyumbani kwako ni ule muda wa nani, ule muda wa familia ule. Kwa sababu ya nature ya kazi na matukio yangu unakuta ni mara chache sana kuwa nyumbani. Alafu hata ninavyoingia nyumbani mara nyingi ile muda wa kupika, la sivyo nitakuwa nachelewesha watu. Unaona? Ila kuwasaidia saidia zile shughuli zingine na wasaidia. Lakini kusema ukweli, toka nimeanza kazi za public health na hizi siasa, kwa kweli nadhani nimepika mara chache sana wakati nimebaki mwenyewe nyumbani. Lakini otherwise ile timu ya upishi mle inatosha kabisa. Kwa kweli kitu kikubwa kabisa ambacho mpaka kesho huwa nawaza kilitokeaje ni jinsi nilivyompata mke wangu na tukafunga ndoa haraka na tunaishi mpaka leo miaka 15 kwa furaha. Kwa kweli hadi mpaka tunafanya uamuzi wa kufunga ndoa ilikuwa miezi 4. Na tulikutana tukiwa hatujuani kabisa. And we are friends. Sasa hicho huwa naona ni kitu kama ambacho ni very unique. Ila of course kinachosaidia sana huwa ni uvumilivu, kuvumiliana na kuelewa kwamba mara nyingi hata vijana wengi ndoa zao zinayumba sana, tawaita vijana, ni kwa sababu they jump to decisions. Hawataki kuelewa kwamba mwenzie ana tatizo gani wakati huo. Na kikubwa ambacho kinaathiri ndoa zetu nyingi huwa ni wivu tu wa mapenzi na kuchanganya watu. Unajua kuchanganya. Hivyo ndo vinaathiri sana watu wengi. Lakini kwa mambo ya kawaida watu wanasingiziaga fedha, sijui mali. Hiyo huwa inakuja baadaye sana. Unajua mtu anaanza kuwa na greed ya fedha na mali pale anapoanza kuhisi kwamba una uhusiano mwingine huenda tulichonacho kinagawanywa nusu. Lakini kikubwa kabisa huwa ni mahusiano mengine. Lakini ile phenomenon ya kukutana na mtu ghafla unampenda, alafu mnafunga ndoa within short time, na mpaka leo tuna 16 years pamoja na tuna watoto. Unfortunately tulikutana kwenye workshop na tukapangwa kukaa majirani. Kwa nadhani yule facilitator hakuweza kutukamata zaidi kumsikiliza yeye, baadaye si kuendelea na negotiation tulikuwa. Ndio, St. Pius wa 10 Makoko Seminari Musoma.
Mara nyingi natumia muda wangu kusoma vitabu na nashukuru Mungu nimefanikiwa kudevelop skill ambazo inaweza ikanifanya kukielewa kitabu kwa haraka.
Hasa
Zingine nimesoma medical school, nimesoma medical psychology na nilifanya vizuri, nikafaulu tu vizuri. Of course sikuenda kusoma kuwa psychiatrist, nilienda kusoma kuwa anesthesiologist. Ila napenda sana kusoma vitabu ambavyo vinafikirisha, philosophical book. Kwa hiyo hata ukikuta kwenye shelf yangu vitabu vyangu vingi ni philosophical, how to influence people, how to make decision. Na hata thesis yangu niliandika ya masters ilikuwa ni ya decision making, bias and heuristics, why people make biases and why do we have errors in decision. Unapofanya maamuzi, mara nyingi errors nyingi zinatokea kwenye zile ambazo ni systemic, systematic. Yaani kuna kitu kwenye system, ni kama ilivyo HIV. HIV huwa inaenda inajiweka kwenye seli zako, halafu wakati unazalisha seli za mwili wako na kenyewe unakazalishia humo humo, kwa kanakuwa ni kaela ambako kamejipachika. Sasa jinsi ya kuzi-identify kwenye institution ili kuondoa system, hizo systematic errors huwa ni mbaya sana, kwa sababu huwa zina huwa institution. Nadhani hii pia nilisahau tu kujibu kwenye swali lake kwamba Chadema inakufa, sababu Chadema ina mfumo wa kuzipiki zikiwa mapema. Hizo systematic error unazipiki mapema. Ila ninacheza sana basketball.
Okay. Basketball.
Yeah. I'm a basketball.
Nafasi gani? Playmaker, guard?
Mimi kwa nacheza small forward.
No, forward, okay.
Na nimechezea timu mbalimbali hapa mjini.
Timu gani?
Timu yangu maarufu ni Oilers.
Oilers.
Yeah.
Kwa wapinzani sana na Changamwe Boys.
Yeah, na bado sisi ni wafadhili wa mbalimbali kwa nyuma wa Oilers.